Sura ya 23 mstari ule wa 34 mpaka 44. Kitabu cha Mambo ya Walawi sura ile ya 34, mstari ule wa 34 mpaka 44. Neno la Bwana linasema, nena na wana wa Israeli uwaambie, siku ya 15 mwezi huo wa saba ni sikukuu ya vibanda, muda wa siku 7 kwa Bwana. Siku ya kwanza kutakuwa na kusanyiko takatifu. Kwa jina la Yesu nikiomba na kuamini, amen. Kichwa somo andika sikukuu ya vibanda. Sikukuu ya vibanda. Sikukuu ya vibanda. Sikukuu ya vibanda. Mungu ananena na Musa. Hali tunajua ya kwamba Musa yeye ndiye ambaye Bwana alinena naye kwa kuwatoa Wanaisraeli kwenye nchi ile ya ugeni, nchi ile ya utumwa. Alinena naye kwa sauti, alinena naye kwa ishara mbalimbali ambazo zilimwaminisha Musa kwamba huyu Mungu ni Mungu wa baba zetu Ibrahim, Isaka na Yakobo. Amen. Mungu alipowatoa Wanaisraeli kule Misri, kumbuka ya kwamba Wanaisraeli waliishi Misri kwenye nchi sio ya kwao. Hata kama walijenga, hata kama walikuwa na vitu vingi sana, hata kama walikuwa na marafiki wengi, lakini bado ilikuwa ni nchi ya ugeni, sio mali kwao. Haleluya. Kanisa la Bwana, haleluya. Ninaposoma habari hizi zinanifunulia mbingu ya kwamba mimi ni mgeni katika nchi hii, kuko kwetu ninakoelekea. Hata kama nitamiliki majumba, hata kama nitamiliki magari, lakini sio kwangu. Kuna sehemu ninaiendea ambayo lazima nijitumilie. Kanisa la Bwana, haleluya. Akawatoa katika ile nchi, akawatoa kwenye mji ule, akawafanya kama watu ambao hawana nyumba, akawafanya watu ni maskini, akawafanya kama ni watu ambao hawana marafiki, lakini kumbe wana marafiki. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine Yesu anapokuokoa kukutoa kwenye mazingira ambayo uliyazoea kuyaishi na kukuleta huku katika imani yake, katika hali ya kimwili, unaweza ukajisikia kama ni mpweke sana, lakini kumbe wewe ni tajiri wa matajiri, lakini kumbe wewe una marafiki wa marafiki. Haleluya. Kanisa la Bwana, haleluya. Yesu anawaambia wanafunzi wake, sitawaita tena watumwa, bali ni rafiki. Haleluya. Walio ndani ya Kristo, mtu wa kwanza rafiki ni Yesu. Asema sitawaita watumwa, bali ni rafiki. Anawatoa, wanaishi jangwani kwenye vibanda. Jamani, ngoja niwaambie kidogo habari ya vibanda. Walioishi milimani wataungana na mimi, maana si kwetu huko ni milima. Sasa kule milimani mazao tunalima milimani. Kwetu kule ukishalima lazima utenge muda tena wa kwenda kuhamia wanyama waharibifu.
Nguruwe pori na nyani. Sasa nahamia huko, najenga kibanda kamti kingine pale, kingine hapa, kingine hapa, kingine pale. Alafu ulinzi na usalama wako ili mnyama asikusogelee ni kuwasha moto sana, unakesha, maana mnyama hawezi akasogea kwenye moto, anaogopa. Sasa napoangalia maneno haya, napozungumza kwamba waliishi kwenye vibanda, narudisha picha jinsi nilivyokuwa nakaa na hamia wanyama waharibifu porini usiku huko, moto unawaka, alafu mwingine yuko huko, mwingine yuko kule. Wakitokea wale nguruwe wenye kuharibu, tukawa tumetengeneza kitu fulani inaitwa debe, madebe yale madebe. Sasa hivi tuna ndoo inaitwa plastiki, wa plastiki. Sasa uko na ndoo unapiga lile debe, linalia pa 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 pa. Yule kula anaamka, anajua tayari nguruwe wanaokuja kuharibu mazao wanaamka. Tunaamka wote. Na huyu kule unapiga pa pa huku pa pa, kelele zile, nguruwe wanakimbia. Bwana apewe sifa. Sasa Mungu anamwambia wenye Israeli, anamwambia Musa kwamba waambie wenye Israeli walipofika kwenye nchi ya ahadi Kanaani, kwa maana kuna watu ambao hawakuona yale ambayo wazazi wao wamepitia. Nataka mfanye sikukuu ya vibanda ili wajue ya kwamba wazazi wao walipita katika mazingira haya, na pamoja kupita katika mazingira hayo waliishi kama watu ambao hawana marafiki, waliishi kama hawana makazi, waliishi kama masikini, lakini bado wema wa Mungu ulikuwa juu yao. Haleluya! Kanisa la Bwana, haleluya! Kanisa la Kristo, haleluya! Wakati mwingine ulioitwa unaweza ukajihisi kwamba uko peke yako, lakini mkono wa Bwana uko juu yako. Katika yale unapitia, mkono wa Jehova yuko juu yako. Katika maisha uliyokuwa nayo, mkono wa Jehova uko juu yako. Wana Israeli waliishi jangwani, hakuna mti wowote, hakuna kivuli chochote. Kivuli alikuwa Mungu mwenyewe, lakini nataka nikwambie wema wa Mungu ulikuwa juu yao. Mshike mkono rafiki yako, mshike mkono rafiki yako, mwambie usiangalie unayopitia. Mungu yuko pamoja na wewe, atakupigania, atakushindania. Haleluya! Kwa maana wale hawakujua wala hawakuelewa. Sasa ili wajue, walitengeneza vibanda, tengeneza vibanda, wote wanatoka wanaenda kukaa siku 7 kwenye vibanda. Hii ni sikukuu. Walifanya kwa matendo. Mstari ule wa 43 asema wana wa Israeli ambao hawakupita kule, hawakujua yale mazingira, wapate kujua ya kwamba mimi Mungu niliwatoa kwenye mazingira ya makazi yenu, mkaishi kama watu ambao hamna miji, lakini kumbe mna miji. Bwana apewe sifa. Kuna mambo kadhaa ambayo lile tukio lilikuwa linafundisha. Jambo la kwanza, liliwakumbusha Wanaisraeli kuishi kwao jangwani miaka 40, lakini bado Mungu alikuwa pamoja nao. Lakini jambo la pili lilikuwa ni hali ya kuwafundisha kizazi chote cha Israeli kwamba wanapomwendea Mungu katika mazingira yote, katika shida zozote, wapate kujua ya kwamba Mungu yupo na anawapa thawabu wamtafutao yeye. Haleluya. Kusoma kitabu cha Ibrania sura ya 11 sasa asema amwendee Mungu aamini kwamba yeye yuko na uwapa thawabu wamtafutao. Lakini Kiswahili kingine kinasema yule amwendee Mungu lazima aamini ya kwamba Bwana anamlinda. Haleluya. Kanisa la Bwana, haleluya. Unapomwendea Kristo, unapomwendea Jehova kwa mazingira yote yanayojitokeza katika maisha yako, Bwana anakulinda. Jehova anakuwa pamoja na wewe. Hata kama shetani angeandaa mazingira yote ya kuharibu imani yako, lakini Bwana anakulinda. Hawezi akakuacha hivyo hivyo. Bwana anakulinda. Lazima kitu kikubwa ni kuamini ya kwamba Bwana Kabisa kwenye kitabu cha watoto. Yaani kama ni familia mimi nishafuta. Sio nafuta kwa mafumbo, wananitamkia. Na bahati mbaya na nzuri, kila mwisho wa mwezi walikuwa wananiita kikao cha familia. Tumekuita utuambie leo, huyo Yesu wako uliyemfuata huyo, upo tayari kumwacha uungane na sisi? Mimi nakutamka nikasema, naamini Yesu ni Mungu, ameamua kuniokoa, ameamua kunitoa kule, nitasimama naye hata kama nyinyi mmenikataa, niacheni, lakini ninajua nyinyi ni ndugu zangu, nyinyi ni wazazi wangu, Yesu simwachi. Kwamba wewe ni mtoto wangu wa kwanza na urithi ni kifa mdogo wako niliyemfuata ndiye atakaa kwenye kiti. Na mimi neno la kujibu nasema, Baba, nashukuru kwa kuwa umeshanifuta kwenye listi, ni listi ya watoto, na kwamba mimi ni mzaliwa wa kwanza, lakini ninachojua ni hiki kimoja, Baba, utakapokufa tu mimi nakalia kiti. Yesu niliyemwendea yupo.